Asante kwa kuendelea kusalia nasi. Hii ni Hoja Mezani. Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuwa ni changamoto katika jamii ni matatizo ya afya ya akili. Pengine si rahisi kuyafahamu kwa kuangalia kwa macho, na tutajadili hapa pia uhusiano wake na matukio ambayo yamekuwa yakionekana ya kikatili katika jamii ambayo yamekuwa yakijitokeza. Hapa tuko na wataalam mbalimbali na tutapata pia ufafanuzi wa kina kuhusiana na hili, ikiwa ni kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakihusianishwa pia na matatizo ya kiafya na pengine kwa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Tuko hapa na Dr. Esther Mzilangwe ambaye ni mkuu wa idara ya magonjwa ya afya ya akili kutoka MUHAS. Karibu sana daktari. Naam, karibu pia tuko na Dr. Edward Kija ambaye ni mwenyekiti wa kongamano la sayansi kutoka MUHAS. Karibu sana.
Asante.
Wa mwisho lakini si kwa umuhimu, Profesa Kaushik Ramaiya ambaye ni katibu mkuu wa chama cha kisukari Tanzania. Karibu sana Profesa.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Na kwa kuweka sawia ni wakati huu ama mara hii ambao tunataraji kufanya kongamano kubwa kabisa la sayansi ambapo miongoni mwa mambo ambayo yatazungumzwa ni changamoto za afya ya akili, lakini vile vile magonjwa yasiyo kuambukiza ambayo yanaonekana kama siku zinavyozidi kwenda kama yanaongezeka hivi. Kwa ni muhimu pia wataalamu mkaendelea kututahadharisha. Karibuni sana kwenye mjadala na kabla tujajikita kwenye mada ambayo ameiweka mezani hapa, labda pengine Dokta hapa utupitishe kidogo kwa nini kongamano hili litakuwaje na mambo ambayo yatakuwepo na ni lini litafanyika. Karibu sana.
Karibu sana Dr.
Mwenyewe
Edward ambaye ndiye mwenyekiti wa kongamano.
Asante. Kila mwaka Chuo Kikuu cha Sayansi cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS kimekuwa kikiendesha makongamano ya kisayansi, na kwa mwaka huu 2022 hili litakuwa ni kongamano letu la 10. Na kila mwaka katika haya makongamano tumekuwa kuna mada mbalimbali ambazo zinawasilishwa, tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika ndani na nje ya nchi zikihusisha mambo mbalimbali ambayo yanawasilishwa kwa jamii. Na hii ni katika kuonyesha mchango wa chuo chetu cha MUHAS katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinahusisha jamii yetu ya Tanzania. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa toka mwaka 2012 na huu mwaka utakuwa ni mwaka wetu wa 10. Na kwa mwaka huu kauli mbiu yetu kubwa ambayo inaongoza kongamano letu itakuwa inahusisha tunasema kwa Kiingereza tunasema ile theme yetu kwa Kiingereza ambayo Kauli mbiu.
ndio hiyo kauli mbiu.
Kauli mbiu, natafuta maneno mazuri ya Kiswahili lakini ni kuangalia mchango wa tafiti za afya katika kuchochea na katika kuendeleza ile afya ya umma kwa wote, universal health coverage. Tukiangalia zaidi jinsi gani tumejifunza kutokana na janga hili la COVID-19. Lakini pamoja na hayo kutakuwa na mada nyingine kama mada za kuhusu afya ya akili ambazo zitawasilishwa. Kutakuwa pia na mada za kuhusu magonjwa yasiyoambukiza, kutakuwa na mada za kuhusu magonjwa yanayoambukiza na mfumo mzima wa afya jinsi gani ambavyo unatumika kwa hapa Tanzania. Kwa labda kwa kifupi tu niseme.
Kwa hiyo ndo dhima ama dhamira ya kongamano lenyewe.
Yes. Sawa sawa.
Kwa unatafuta hapo neno la Kiswahili. La Kiswahili kinakuwa sasa hivi.
Ina siku yake yenyewe.
Kwa ni muhimu kuendelea kujitajirisha. Kila siku BAKITA wanatoa msamiati mpya basi. Na mimi naendelea kujifunza. Karibuni sana. Na tuanze kama alivyosema Hilda na hili la changamoto za magonjwa ya akili. Baadaye mwishoni tutasisitiza pia kwa namna ambavyo watu ambao tunatamani kuhudhuria tunakaribishwa ama tutahudhuria kwa namna gani. Lakini ni kwa nini mambo ya changamoto za afya ya akili, na dokta pia utatuambia kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa nini mambo haya yameyapa uzito kwenye kongamano hili mara hii?
Asante sana. Labda niseme chuo cha sayansi za afya na sayansi shirikishi Muhimbili kimekuwa kikitoa uzito kwenye masuala ya afya ya akili kwa muda mrefu.
Na tumefanya tafiti kwa muda mrefu kidogo, lakini niseme labda mambo haya yanazidi kuongezeka au tunazidi kuyasikia zaidi. Huenda labda yalikuwepo sana, lakini sasa hivi tunayasikia zaidi kwenye vyombo vya habari. Na tumeona kutokana na ongezeko la taarifa tunazozisikia kwenye vyombo vya habari, ni wakati mwafaka sisi kama wanasayansi kutoa maelezo, kurudi tena kutoa, kwa sababu sio mara ya kwanza tunafanya hivyo, kutoa maelezo na kueleza katika mtazamo wa kisayansi ni nini kinaendelea. Na sisi kama wanasayansi tunataka kuchangia kupeleka ile elimu kwa jamii kwamba hivi vitu vina uhusiano, masuala ya ukatili na afya ya akili vina uhusiano, na kama vina uhusiano, vina uhusiano gani? Kwa hiyo tunasema kama tunachukua hiyo opportunity, tunachukua hiyo nafasi kupeleka elimu zaidi, kwa sababu unapoona anaongezeka na anaongelewa sana, basi na sisi tunaona huenda sauti zetu pia zikasikika zaidi kuliko huko nyuma.
Sawa sawa. Na pengine labda Dokta, tumeona matatizo ya afya ya akili yamekuwa yakileta matatizo mbalimbali kwenye jamii kama hivyo vitendo vya ukatili na mambo mengine, lakini vile vile tunaambiwa kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya changamoto za afya ya akili na magonjwa mengine ambayo yanaweza kutengenezwa yasiyo ya kuambukiza. Hili lina ukweli kiasi gani?
Yeah, tuna uhusiano. Kwanza nashukuru kwa hiyo kipindi cha leo, lakini naona kuna uhusiano, na uhusiano yenyewe ni kwamba tunapoita ugonjwa usioambukiza tunazungumza kutokana na World Health Organization walikuwa wametaja ugonjwa kama nne mwanzoni, kusema ni kwamba hiyo ugonjwa ndio inakuwa ni hapo kipaumbele kwenye hiyo ugonjwa usioambukiza. Moja ilikuwa ni matatizo ya moyo, matatizo ya saratani, matatizo ya kifua na matatizo ya kisukari. Na baadaye hapo kwenye bara la Afrika kimeongezewa hiyo ugonjwa wa akili, ugonjwa wa sickle cell pamoja na ugonjwa kwa trauma na hiyo accidents au motor traffic accidents zinazotokea. Na hizi vitu pamoja na matatizo ya figo na ya macho na ya meno ndio ilikuwa ni kipaumbele kwenye ugonjwa usioambukiza.
Kwa hiyo ni rasmi sasa kwa Afrika magonjwa ya akili yanaingia kwenye kundi la magonjwa yasiyo
Exactly, inagundi. Na in fact mwaka jana World Health Organization imeshaongeza mental health as one of the five major disease kwenye hiyo non-communicable disease. So inaonekana ni kwamba hiyo ugonjwa ya akili inakuja kwenye kipaumbele kwenye non-communicable disease.
Na kwa nini Afrika?
Nadhani sio Afrika, ni dunia nzima. Na nadhani changamoto hiyo ya ugonjwa wa akili imetokea zaidi, imekuwa more apparent baada ya hiyo COVID, uviko, unakuta ni kwamba hiyo imekuwa much more apparent, na utakuta ni kwamba hiyo kitu watu wanakuwa na kidogo, wanakuwa na ile hesitancy ya kusema kwamba mtu ana ugonjwa wa akili au vipi, lakini unakuta ni kwamba katika jamii hiyo ugonjwa iko kwa kipaumbele sana.
Dr. Esther, zamani ilikuwa ukisema mtu ana tatizo la akili ni mpaka umuone kabisa kwamba huyu anaonekana kabisa hayuko timamu, anafanya pengine vitu ambavyo havikubaliki katika jamii. Lakini kwa sasa unaweza ukamwona mtu kabisa yuko mtanashati, yuko vizuri, lakini anakuwa na matatizo ya akili. Uelewa huo katika jamii unaona umekuwa kiasi gani?
Uelewa wa nini afya ya akili naona unakuwa, siwezi nikajibu kwa moja kwa moja unakuwa kiasi gani, lakini unakuwa. Na tunafahamu kwamba unakuwa, tunaona jinsi ambavyo ule uhitaji kwenye jamii. Sasa hivi wanajamii wanatuhitaji sana. Kwa mfano tunajikuta tunakwenda zaidi ya hospitali. Zamani tulikuwa tunakaa tu hospitali tunasubiri kuletewa wagonjwa, lakini sasa hivi tunazunguka mashuleni, makazini, na tunaongelea zaidi afya ya akili na sio ugonjwa tu, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza asiwe sawa kiakili lakini hana ugonjwa. Huwezi ukasema huyu ana ugonjwa labda schizophrenia au sonona, hajafikia hapo, lakini hayuko sawa. Kwa hiyo tunajikuta kitu ambacho tunakipendelea zaidi, kwa sababu unapoongelea afya na jinsi ya mtu kuitunza afya yake ya akili, ina maana unapunguza ile hali ya mtu kuelekea kwenye ugonjwa. Kwa hiyo tunasema kwamba uelewa unaongezeka kwa sababu tunaona ule uhitaji na watu wanaelewa sasa hivi ni zaidi tu ya ile kumuona mtu anazurura barabarani, hajavaa vizuri, anaokota Takataka na nini, ni zaidi ya hapo kwamba kuna mambo mengine yanajificha.
Naam, Dokta, labda utufafanulie kwa lugha rahisi. Unajua kusema mtu ana ugonjwa wa akili bana, wengine wanashindwa kutofautisha. Mtu labda anaweza kufikiri labda ni mtu ambaye ana kichaa kama alivyotuambia hapo, kumbe unaweza ukawa uko vizuri tu bila kujua kumbe kuna changamoto kwenye akili. Labda tufafanulie kwa lugha rahisi, maana kuna kama makundi hivi nimeyataja hapo. Ni magonjwa yapi hasa ambayo sasa nyinyi wataalamu mnasema haya ni magonjwa ya akili?
Sasa magonjwa ya akili yako zaidi ya 200. Lakini labda niseme tu ugonjwa wa akili ni nini? Ni mtu gani ambaye tunasema ana ugonjwa wa akili?
Ndio.
Ugonjwa wa akili ni makundi ya magonjwa ambayo yanaathiri hisia za mtu, yanaathiri fikra na mitazamo yake, na pia yanaathiri tabia. Kwa hiyo hayo na inaweza isiathiri maeneo yote. Kuna mwingine inaathiri tu fikra zake na jinsi anavyotafsiri mambo, lakini usione labda kwa upande wa tabia, au upande wa tabia ikaja ikaonekana mwishoni ambapo ugonjwa umeshakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo au mwingine ni au mwingine inaathiri zaidi hisia.
Ndio baadaye mtu anashangaa.
Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anaweza kawa leo amekasirika, kesho yuko sawa, kesho hataki kuongea na watu. Kwa hiyo unakuta hisia zake labda ni mtu ambaye anakuwa na huzuni zaidi, lakini baadaye unaweza kuona labda tabia, anaanza kujitenga na watu. Kwa hiyo hiyo inajumuisha magonjwa ya akili. Lakini labda kufafanulia zaidi, labda niseme nini afya ya akili. Afya ya akili kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani ni pale ambapo binadamu anajitambua kwanza.
Ndio.
Anaweza kumudu changamoto za maisha za kila siku na anaweza kuchangia kwenye jamii inayomzunguka. Sasa mtu wa kawaida unayemuona tu wa kawaida anaweza akawa unamuona yuko sawa, lakini labda kuna changamoto fulani anashindwa kuzimudu. Kwa hiyo mtu inapelekea kuwa labda na msongo, tunasema stress. Lakini huyu mtu anaweza asiwe akawa amefikia hali ya kuwa na ugonjwa wa akili, lakini tunasema hayuko sawa kiafya. Kwa hiyo kuna watu ambao wana changamoto za akili lakini hawajafikia kwenye ugonjwa. Na kuna wale ambao wamefikia kwenye ugonjwa kabisa, unaonekana, unaweza ukauona, na wengine ambao sio wataalamu wanaweza wakaona, au mwingine umejificha ambao mpaka tufanye tathmini ya kina kuweza kujua kwamba hapa kuna ugonjwa.
Dokta aliuliza mwenzangu hapo kuhusiana na uelewa, na moja ya vitu ambavyo vinakuza uelewa ni mijadala kama hii. Kwa nini mijadala ya wataalam, mijadala kama hii ya kuzungumzia changamoto za afya ya akili ni michache mpaka pengine tusubiri kama kongamano kama haya ambayo yanafanyika kwa mwaka mara moja? Kwa nini hatuoni kukiwa na mijadala kama hii na matukio na uelimishaji ukiendelea mara kwa mara?
Na
Naam, ndio. Tuanzie kwako.
Sawa. Nafikiri hii ndio nafasi kubwa ya chuo kikuu cha MUHAS. Mojawapo ya malengo yetu ni pamoja na kuelimisha jamii, ikiwa ni pamoja na kufundisha wataalamu wa afya, kufanya tafiti, lakini pia ni pamoja na kuelimisha jamii. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka mingi. Kama utakumbuka mwaka jana wakati wa kongamano letu la 9, mojawapo ya mada kubwa sana ambayo tulifanya, tulianzisha mjadala wa kuhusu chanjo. Na kama utakumbuka katika hilo kongamano letu la 9 ilikuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi walifika. Na kuanzia hapo, baada ya hilo kongamano letu la 9, ndio ikafuata mijadala mingi sana ya kuhusu chanjo za uviko 19. Ikazungumzwa kwenye vyombo vingi vya habari, kwenye magazeti, na mjadala ukawa mkubwa sana, ikapelekea hata mwamko wa watu kupokea chanjo ya uviko 19. Kwa hiyo chuo chetu cha MUHAS kinachochea kwenye jamii mazungumzo ambayo yanagusa jamii. Na kwa hivi karibuni tumekuwa tumeona matukio mengi sana ambayo mtu anamuua rafiki wake wa kike, mtu anamuua mume, anamdhuru mume wake, na hii yote inachangiwa kutokana na afya ya akili ambayo Dr. Esther ameisema haiko sawa. Kwa hiyo tunategemea huu hautakuwa mwisho, kwamba sisi kama MUHAS tutaanzisha, tutachochea Lakini tunategemea mijadala itakuwa mingi zaidi hapo baadaye tukizungumza haya matatizo ili tuweze kutafuta ufumbuzi ambao utakuwa ni endelevu kwa haya matatizo kwenye jamii yetu.
Sasa mimi kuna kitu natamani kusikia kutoka kwenu wote kwa uzoefu wenu, kwa sababu uzuri tunaye prof hapa, umekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu. Madaktari wenzangu vijana, lakini mna uzoefu wa kuhudumia watu wenye changamoto kama hizi. Mnaweza mkatuambia ama mkaiambia jamii ni nini hasa ambacho mnakigundua kwamba hakiko sawa kwenye jamii ambacho kinasababisha watu kuwa na changamoto kama hizi? Tuanze na Prof.
Mimi ningesema kuna vitu viwili au vitatu.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni tunachosema zile stress ya kazi tuliyokuwa nayo na changamoto ya kazi tuliyokuwa nayo, nadhani hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa. Ya pili, kuna watu wanapata hiyo ugonjwa kutokana na ugonjwa wengine waliokuwa nayo wasiojua. Kwa mfano mtu ana matatizo ya pressure na matatizo ya sukari na matatizo ya pumu na hiyo hizi ugonjwa zinazokaa kwenye mwili kwa maisha nzima kinaleta changamoto kidogo kwenye akili, inaleta pia matatizo mengine ya mazingira, inaleta matatizo mengine. Na ya tatu inaweza kutokea na akili yenyewe kwamba kuna mabadiliko pale kinachotokea kutokana na ugonjwa zingine zilizoko zinaleta secondary complications na hizi pia zinaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa. Na unaona ni zaidi ni kutokana na mazingira zilizopo in which unayo survive ndio inakuwa ndio na stimulate hiyo kitu. Tunaita kunakuwa na threshold, na ukifika ile threshold, ukivuka tu ile threshold unaanza kupata hizo matatizo.
Kwa mantikio ni kwamba kuna changamoto ambazo zipo kwa mfano za kazi na nyingine za kiafya ambazo labda mtu anashindwa kuzimudu ama kuzibeba kwa urahisi kutokana pia labda na mazingira ambayo yupo na vitu kama hivyo, sio?
Ndio. Yeah, exactly. Kusustain, Unajua inakuwa ni kama gari inapoenda kwenye barabara zina shimo nyingi, kunakuwa na shock absorber. Na gari unakuta kuna gari nyingine hata ukiingia kwenye shimo kubwa gari inaenda tu, lakini kwa pale kuna gari zingine shock absorber hazifanyi kazi, zinazingishika. Ndio hiyo bongo zinazingishika.
Dr. Esther.
Dr. Karibu sana.
Nitaanzia hapo alipomalizia profesa. Binadamu yoyote anapitia changamoto za kimaisha. Huwa napenda kusema kwamba nikiongea na wanajamii napenda kusema kwamba ukiona mtu hana msongo, hana stress, basi ujue ni mfu. Huyo yuko anatakiwa kuwa kaburini.
Kuna watu wanasema mimi sina stress.
Kama hamna kitu kama hicho, hakipo.
Kwa stress ni lazima.
Ni lazima. Hata kusikia njaa tu ni stress.
Sehemu ya maisha.
Ni lazima, ni sehemu ya maisha na ipo kwa sababu nzuri tu ya kutusukuma sisi kuwa better and better, kuwa wazuri zaidi na kufanya kuweka juhudi katika maisha na kufanya dunia iwe nzuri zaidi kila siku. Sasa tofauti inakuja pale kuna wengine wanaweza kumudu changamoto za kila siku kwa kiasi kikubwa, wengine kwa kiasi kidogo, wengine hawawezi. Na ni kitu kimoja pia ambacho kinachochea watu kuwa na mtindo wa maisha ambao wanaweza kumudu ni mtindo wa malezi pia. Namna tunavyolea watoto wetu, tunawaandaa kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Kuna mitindo ya malezi ambapo mtoto analelewa kama mtoto mpaka anafika mtu mzima na analelewa tu kama mtoto. Anasaidiwa kutatua changamoto, anasaidiwa kufikiria, anasaidiwa kufika mahali fulani, anasaidiwa kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo anapofika sasa ameingia kwenye dunia yake mwenyewe na kupambana, anashindwa kumudu.
Kujitegemea.
Kwa hiyo nayo pia ni changamoto.
Mambo yanamuia vigumu. Kaka, tuambie.
Taongezea alipoishia Dr. Esther. Kikubwa ambacho kinaathiri jamii yetu ni jinsi gani jamii yetu inavyolelewa. Na changamoto kubwa inaanzia kwa malezi, kwa sababu matatizo mengi ambayo tunayaona ukubwani chanzo chake ni kwenye malezi. Vitu ambavyo tunaviona watu wanafanya wakiwa wakubwa, chanzo chake ukitrace ni kwenye malezi. Kwa hiyo kuna sehemu kama jamii kwenye malezi ya watoto wetu au kwenye malezi ya vizazi vijavyo tunakosea.
Na kama alivyosema mwenzangu Dr. Esther, vitendo ambavyo tunafanya kwa imani kwamba labda ndio tunawapenda vizuri, tunawapenda zaidi watoto wetu, lakini sio sahihi. Kwa sababu watoto wetu toka wakiwa wadogo ni lazima waruhusiwe kufanya maamuzi, waruhusiwe kujifunza.
Ndio.
Watakosea along the way, lakini wanavyofanya hayo maamuzi wakiwa wadogo ndivyo hivyo wanavyojifunza.
Ndio.
Na sijapata neno zuri la Kiswahili, exposure kwenye hizo violence inachangia wao baadaye na wenyewe kuja kufanya huo ukatili. Kwa hiyo tuangalie kwenye jamii yetu jinsi gani watoto wetu wanaona huo ukatili. Kwa sababu unapoona ukatili ukiwa mdogo, chances ni kubwa kwamba na wewe utakuja kufanya ukatili ukiwa mkubwa.
Ndio. Anautazama kwa mtazamo gani? Sawa sawa.
Na Dr. Esther ameunga mkono kwa kiasi kikubwa. Kwa watu wanakosea, mfano filamu hizi muda mwingine hata zinaandika umri fulani inapaswa
Yeah.
Yeah,
aangalie.
Ndio
yeah.
Hii ni PG na maana inahitaji usaidizi ama uangalizi pia wa mzazi, lakini anaachiwa mtoto tu kuangalia wenyewe. Kwa kumbe tunakosea hapo.
tunakosea. Na mtoto anajifunza ukatili kwa namna nyingi sana. Anaona kwa mfano ulivyosema kwenye filamu, anaona ukatili mtu anamfanyia mwingine shuleni na nyumbani, lakini pia anafanyiwa na wazazi, pia walimu. Tumekuwa tukitumia sana ukatili kama ndo njia ya kumwadabisha mtoto kuliko kutumia njia nyingine ambazo sayansi inasema ni njia sahihi zaidi. Kwa hiyo mimi nasema hakuna binadamu anayezaliwa mkatili.
Wanasema watoto hawasikizi.
Binadamu anafundishwa kuwa mkatili. Kwa anapofika kuwa mtu mzima amekuwa mkatili, kuna mahali amefundishwa.
Ndio.
Dr. Esther, hizo njia sasa ndo wanasema watoto ndo inabidi iwe hivyo. Sasa hizi mbadala ni zipi ambazo zinapaswa kutumiwa
Aha. Sawa. Kwa mfano tunasema kwenye kujenga tabia kuna njia mbili. Kuna njia ya tunaita positive reinforcement. Sasa sijui kwa Kiswahili tutahitaji.
Unachochea tabia njema.
Au chanya.
Unachochea tabia chanya.
Unatumia njia kwa mfano ya kupongeza na kumzawadia na kutoa hamasa ili ile tabia iendelee kukua
Kutoa hamasa.
pale anapofanya vizuri?
anapofanya vizuri. Alafu kuna njia nyingine ambayo unatoa adhabu au unaondoa vitu vile vizuri, yani unaondoa kwa mfano kitu ambacho mtoto ambacho anakipenda. Sasa sisemi kama kuondoa vitu kama chakula kwa sababu hiyo ni ukatili, lakini kwa mfano mtoto anapenda kuangalia kipindi fulani kwenye TV.
Hiyo ni kitu cha msingi.
Kwa hiyo anajua kabisa kwamba ukifanya hivi utapewa muda wa kuangalia kipindi chako kwenye TV. Usipofanya hivi basi hutaangalia. Kwa hiyo hiyo nimetoa tu mfano. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo ni sahihi zaidi kuliko kutumia pain, kutumia maumivu, kuweka maumivu, kumnyima chakula, kumnyima kwenda shule, kumpiga. Zile ni njia ambazo ni hasi zaidi. Kwa sababu unakuta ukitumia njia kama hizo, wazazi wengi wanazipenda hizo njia kwa sababu tunasemaga ni shortcut. Ukishampiga anaogopa, na unachompa pale mtoto unachofanya ni kumtisha. Kwa hiyo siku nyingine hatofanya kile kitu kwa sababu anaogopa.
Ndio.
Ingawa huyu mtoto akiwa sehemu nyingine ambapo yule mzazi hayupo atakifanya. Ndio maana unakuta mtoto saa nyingine anaambiwa nitakusemelea kwa baba, ndo anaanza kuogopa kuacha kukifanya. Kwa sababu anajua iko ni baba tu ambaye labda ananichapa. Sasa yule mtoto hajengi kichwani kwake kwamba natakiwa kuichukia hii tabia mbaya. Yeye anachochukia ni fimbo. Kwa hiyo unakuta mtoto kama huyu akishaondoka kwenye mikono ya baba anaweza kuifanya ile tabia mbaya kwa sababu kichwani kwake hajaona ubaya wa ile tabia, ni vile tu anaogopa zile fimbo. Lakini pia vitu adhabu ambazo zina inflict pain, zinaleta maumivu, kuna vitu vingine zinaondoa ambavyo hatuoni moja kwa moja. Kwa mfano creativity, nasemaje kwa Kiswahili? Ule ubunifu.
Ubunifu.
Watu wanasema mtoto anapokuwa kwenye miaka 5, 6, 7 wanakujaga na mawazo mapya, anatengeneza kitu lakini wanapofika kwenye umri wa balehe ile ubunifu unaanza kushuka. Alafu tunashangaa kumbe ni ile ya nyamaza, kumchapa na nini ambayo inamfanya anaona bora tu ninyamaze nisiendelee Kupata haya matukio yote ya maumivu ambayo ninayapata kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo tunaua vitu vingi sana kwa kutumia njia kama hizo.
Naam. Hapo ulipotaja kuhusiana na kukataza chakula, nakumbuka mimi nilikuwa nakatazwa nisile kwa watu, na sasa kwa watu kwenyewe
Na ukiangalia nyumbani
wanatoa vitu vya hatari.
Mboga saba.
Sasa unaacha kula lakini unasema lakini sio mbaya. Nilikuwa nanifundisha pia nisiwe na tamaa na mambo kama hayo. Dokta, uligusia pale kuhusiana na stress ama changamoto za kazini, na kwa kweli hili lazima tulizungumze kwa sababu wote tunafanya kazi na kazi ndio kipimo cha utu wanasema. Kwa lazima tuhakikishe kwamba kuna jambo linafanyika huku kwenye kazi ambazo tunazifanya. Shida inakuwa ni nini hasa ambayo inamfanya mtu pengine akili yake isiyo sawa?
Nadhani Esther atakuwa ni the right person kujibu hiyo swali.
Labda pengine tuanzie kwako kidogo.
Lakini ninavyoona ni kwamba unapokuwa kwenye mazingira ya kazi, kwanza ni elimu yako ya kazi, kwamba kama uko the right person kufit ile job uliyokuwa nayo. Ya pili kwamba kwenye experience yako kwenye kufanya hiyo kazi, kama ile kazi unatakiwa kuifanya, je, unaiweza au huiwezi? Ya tatu ni kwamba zile targets unapopewa kwenye kazi ni kwamba lazima umalize hiyo kazi. Na kama unashindwa kumaliza zile kazi, unaanza kupata stress. Na kuna baadhi za kazi ziko beyond your scope na unajaribu kuifanya, na hiyo pia ina precipitate quite a bit of stress. So mazingira ya kazi ni ile environment katika kazi unayofanya, quality ya kazi unachofanya na target zako za kazi. Hizi zote tatu zinaweza kukuletea mazingira zikawa na mabadiliko kwenye stress ya kazi.
Kwa Dr. Esther sasa.
Nadhani Prof ameweka vizuri sana mazingira ya kazini ambayo yanakuwezesha wewe kufanya ile kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Kuna mtu anaweza kawa anapewa kazi labda inabidi atumie kompyuta ili kuweza kuwasilisha ripoti yake kwa wakati, lakini either hana kompyuta au ana kompyuta ambayo haifanyi kazi vizuri, ile inamletea msongo. Kwa hiyo ni mmojawapo kwa mfano hivyo vitendea kazi. Lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza kazini akapewa aina ya kazi lakini hajawezeshwa jinsi ya kuifanya ile kazi. Kwa sababu ndio kuna wakati mwingine unatoka shule umesomea kitu fulani, lakini unapofika mazingira ya kazini kuna vitu vingine unakuta unafahamu kidogo, lakini kuna vitu vingine inabidi ujifunze zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu anakosa labda kupewa mafunzo ya kupata zile ujuzi zaidi wa kuweza kumudu kazi yake. Lakini pia mahusiano kazini. Tunatumia muda mwingi sana wa maisha yetu kazini. Tena tunasema quality time. Unakuta nyumbani unarudi kipindi cha kulala, saa nyingine hata watoto wameshalala. Unatumia muda mwingi sana, muda mwingi na wale watu wa kazini kuliko hata wa familia yako.
Ule muda mwingi wa kuishi ndio unaotumia kazini.
Sasa kama hawa watu ambao unahusiana nao wana hulka ambazo zinaleta migongano, zinakusumbua wewe kufanya kazi, basi inachochea pia afya mbaya ya akili eneo la kazi. Lakini vitu vingine ni kama nani tu tunasema utashi wako tu, personality. Kuna mtu mwingine ambaye kazini ana kazi na ana deadline yake, ana tarehe fulani huo umeshamaliza kazi, lakini anaanza na mambo mengine. Kataanza yuko kwenye WhatsApp, ana chat, anaenda kwa mwenzake kwenda kunywa chai kwa zaidi ya lisali moja huko nani. Kwa hiyo ni mtu ambaye haweki, hana sijui tuseme hana strategy, hana
Mpango kazi.
mpango kazi mzuri wa namna gani afanye kazi yake. Au mtu ana majukumu mengi lakini hajui namna gani ya kujisoti yale majukumu, nianze na hiki, nitoe hiki kwanza ndio nije hiki.
Nimalize na hiki.
Au unaweza wakati mwingine labda ni manager au ni msimamizi wa ana timu ya watu, lakini anafanya kazi zote yeye, au hajui nani nimtumie vipi, nani afanye, hawezi kutengeneza ile teamwork na jinsi ya kwa kuna mambo mengi sana. Lakini pia na yale tunayoyabeba nyumbani yanaenda kuathiri kazini. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akafika, unaona yuko vizuri afanyi kazi, kumbe mwenza huko amesha Kwa mambo ni mengi sana yanayochochea afya ya akili kazini isiwe nzuri.
Ameshamvuruga.
Dr. Esther, katika hatua gani mtu anapaswa sasa kwenda kwa mtaalamu wa masuala ya afya ya akili kama kwa consultation wanasema, ama kuzungumza naye? Kwa wenzetu wameendelea, hiyo tumeona utaratibu ukiwa japo kwetu sisi upo, lakini sio watu wengi pia wamekuwa na mwitikio wa kwenda.
Mimi huwa nasema ni lini ukaongee na mtaalam ni pale ambapo unaona huwezi kumudu. Sasa kwanza unaweza ukaanza na kuongea na wale wanaokuzunguka, lakini nasema wewe watu ambao unaweza kuwaamini. Usiongee na mtu ambaye atakusikiliza tu alafu anaenda kuongea taarifa zako sehemu nyingine. Kwa mfano, wakati mwingine labda ni mkuu wa kazi, kama ni sehemu ya kazi, kama ni nyumbani, mtu ambaye anaweza kuelewa, kwa sababu sio kila tatizo tunasema njoo hospitali. Kwa unaweza ukaanza na wale wanaokuzunguka, lakini kama unaona kama hujapata msaada, basi unaweza kwenda kuona wataalamu, na wataalamu wako hospitalini na pia nje ya hospitali. Kwa hiyo
Hilo linawezekana. Kwa hiyo MUHAS pia mtu anaweza akaenda na kupata huduma hiyo.
hiyo inawezekana.
Kuna kitu alikigusia hapa kuhusiana na mwenza. Sasa unajua kuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza na ukatili. Watu wanauana kwenye mahusiano, wanafanyana vitendo vya ukatili na mambo kama hayo. Dr. Edward, hii changamoto mnaitazama vipi hasa wakati huu ambapo mnafanya mijadala kama hii, kwa sababu kwa kiasi kikubwa matukio kama haya yamekuwa ni mtu na mtu wake wa karibu, hasa mwenza wake. Karibu sana.
Mimi nitaanza kidogo, lakini nafikiri Dr. Esther ndio maana yuko hapa.
Sasa kabisa kabisa
Na mtu ambaye kabisa kutarajia.
Yes.
lazima na sisi tujadili kidogo, maana sasa yote atakuwa anajibu yeye.
Taanza kidogo tu. Kwa nini tumekuwa na mada hii? Mambo mengi ambayo tumekuwa tunayaona na kuyasikia ni yale ambayo yanakuwa ni ule ukatili ambao unasema umepita kiasi. Mtu amemuua mwenza wake, mtu amekata kiungo cha mwenzi wake, hiyo ndio ambayo nyie waandishi wa habari mnasema it makes news, si ndio? Lakini mtu akiwa ametukanwa, mtu amepigwa kofi, hautaisoma kwenye ile ulikuwa unasema chapa za leo, eh? Huwezi kusema kwamba
Mtu mmoja apigwa Kija
Amepigwa kofi.
amepigwa kofi na mke wake, it won't get the news, si ndio?
apigwa kofi na mke wake.
Lakini mwanzo wake
Lakini Kija ukipigwa kofi na mke wako tukijua hiyo ni news pia.
hiyo ni news. Lakini huko ndo inapoanzia. Huko inapoanzia. Sasa watu wengi wanashtuka kwa kuona tu hayo matokeo na watu wanasikitika, lakini inaanzia kidogo kidogo. Sasa chuo cha MUHAS na wataalamu wetu wa afya ya akili wamekuwa wanafanya hizo tafiti kwa muda mrefu. Na tunafikiri kongamano letu litakuwa ni muda mwafaka wa hizi tafiti au hayo matokeo ya hizo tafiti yakawekwa wazi kwa jamii. Jamii ikapata uelewa wa hili tatizo lina ukubwa wa kiwango gani, sababu gani za kisayansi ambazo zinapelekea wanajamii kufanya hivyo vitendo ambavyo tunaviona. Dr. Esther amegusia hapa na mimi nilisema mwanzoni kwamba hivi vinaanzia, ukatili unaanzia toka watu wakiwa watoto, kwa sababu watu wanashangaa tu kwa nini mtu mzima amempiga mke wake, lakini hawajiulizi yeye alifanyiwa nini toka mwanzoni, kitu gani kilipelekea. Sasa tunataka tutumie kongamano hili kuelimisha jamii kwamba hivi vitu vinaanzia zamani, vinaanzia kwenye malezi, na tunafikiri kwa kutumia kongamano hili tutasaidia sasa jamii kuanza kurekebisha kwenye chanzo, kwamba tuanze kurekebisha malezi yetu, tuanze kupunguza ukatili kwa watoto wetu, tuanze kupunguza jinsi gani watoto wanaona hivi vitu ambavyo vinapelekea kwenye ukatili. Na tunafikiri tukifanya hivi kama jamii kwa muda mrefu tutaweza sasa kulidhibiti hili tatizo na ikiwezekana tuweze kulimaliza au libaki kwa kiwango kidogo sana kwenye jamii yetu.
Sawa sawa.
Dr.
Kabla
Esther naona
maana kila kitu kwa sababu na Dr.
kwa sababu walishatupiwa pia mwanzo.
Ni eneo langu, kwa hiyo
Lazima wakutupie,
Na ndiwe
naelewa.
wakupasie.
mbobevu katika hili.
Labda ameongea vizuri sana Dr. Kija, na labda ni kwa kuongezea nitarudi kule kule, kitu gani kinapelekea au labda niongelee tabia ya ukatili. Sisi tunasema, unajua kadri binadamu anavyokuwa anajifunza namna mbalimbali za kutatua changamoto, na katika zile namna za kutatua changamoto tunasema kuna namna ambazo ni bora na ambazo si bora. Sasa Mtu anaweza akakasirika, akaudhiwa. Hicho ni kawaida kabisa kwa binadamu. Lakini anafanya nini baada ya kuudhiwa, ndio hapo ambapo tunasema kuna changamoto. Kuna mtu anafanya baada ya kuudhiwa anafanya kitu ambacho si bora kutatua ile changamoto ya kuudhiwa, na mwingine akafata mtindo ambao ni bora. Kwa hiyo tunasema kwa mfano mtoto mdogo amemuudhi mwenzake, wakapigana, bado wako kwenye kile kipindi ambacho hawajajifunza namna bora ya kutatua ile changamoto kwamba ameniudhi nimfanye nini, na tunawafundisha, sio? Lakini anapofika mtu ameshakuwa mtu mzima, amekasirika kitu, akaamua kutumia sasa ukatili kutatua ile changamoto kwamba ameudhika, tunasema kuna tatizo. Kuna tatizo, hayuko sawa kiakili, kwa sababu mtu mzima ambaye yuko sawa anatumia mbinu bora kutatua changamoto.
Naam. Kutatua changamoto. Sawa sawa, Prof, kabla tujamaliza, uligusia uhusiano kati ya afya ya akili na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza, kwamba kuna mtu anaweza akapata changamoto hiyo kutokana na magonjwa mengine kama haya, lakini pia wakati huo huo tatizo la afya ya akili linaweza kusababisha ukapata pia maradhi mengine yasiyo ya kuambukiza.
Ndio.
Hili la upande wa pili, afya ya akili ina mchango gani wa kutengeneza matatizo mengine ya afya ya akili kwa uchache tu? Karibu sana.
Yeah, kwa mfano kama let's say kuna mgonjwa wa sukari au kuna mgonjwa mwenye matatizo ya moyo au kwenye ya blood pressure, unakuta ni kwamba wanapopata matatizo kwenye aina ya stroke, tunachosema wanapopata stroke, kwa mfano wanapata effect kwenye bongo lao.
Mshtuko.
Kuna eneo zingine za bongo hazipati mzunguko wa damu vizuri, au kuna eneo zingine zinasinia, unakuta ni kwamba ile inaweza kuleta matatizo kwenye kufikiria, kwenye memory, pia inaweza kuleta matatizo kwenye behavior ya huyo mgonjwa.
Ndio.
So unakuta ni kwamba ugonjwa wa akili inaweza kuwa ni secondary kutokana na wagonjwa wengine aliyokuwa nayo. Na kawaida zinazoleta ugonjwa wa stroke ni hiyo ya sukari, ya pressure na ya mafuta ya damu. Na hizi zinaweza kuleta hiyo effect. Ya pili, kuna baadhi za dawa unazotumia kwenye ugonjwa zingine za isiyoambukiza, pia kunakuwa na side effect zake. Na zile side effect unaye, kwa mfano unapotumia dawa za sukari na kama nguvu za dawa zimezidi na hujala chakula vizuri, sukari ikishuka kwenye level chini ya 4 au 3, unakuta unapata damage kwenye bongo lako.
Ndio.
Na ukianza kupata damage kwenye bongo, depending on area gani ya brain imekuwa affected, unaweza kupata presentations za aina mbalimbali. Sasa unaweza kukuta ni kwamba huyo mtu anapata depression, anakuwa na tabia ya kusahau vitu, au anakuta ni kwamba anapata temper au hivyo, kumbe matatizo yako kwenye kutokana na ugonjwa zingine, sio kwenye ugonjwa ya akili yenyewe peke yake. So tunasema ni kwamba ni secondary effect ya chronic diseases zio wanazopata.
Sasa hivi pia tuna changamoto ya watu kupata uzito kuongezeka au uzito kupungua zaidi.
Ndio. Ndio.
Na yenyewe pia ina tatizo la afya ya akili inaweza ikasababisha vipi?
Kwa mfano uzito ikiongezeka, tunaposema obesity au uzito ukiongezeka sana, kunakuwa na ile social stigma. Unajua, na ile social stigma kwamba unaenda pale kama wewe uzito wako ni kilo 140, unaenda kwenye mazingira watu wanakuchekea kwamba huyo kibonge amekuja, mnene amekuja, naanza kupata psychological effect. Alafu wakati wa kwenye enzi ya ukimwi ilipokuwepo kwenye epidemic form, unakuta ni kwamba mgonjwa kama ghafla akipunguza uzito, mawazo yake kwanza itakuwa ni na ukimwi au nini, si kumbe ilikuwa ni sukari au ilikuwa ni kitu kingine. So unakuta ni kwamba kunakuwa na mazingira within the social context, unaweza kuwa na ugonjwa, unaanza kukisia kwamba mimi nitakuwa na kitu hiki, na unaweza kupata matatizo mengine.
Na sasa hivi mtu akiwa na kitambi kidogo
Anakibana hata akiwa anapiga picha.
anaanza kuambiwa bwana, vipi?
Haya bwana.
Dr. Kija.
Sio vizuri kuwacheka watu kwa muonekano wao,
Yes.
Hayo yote
kwa sababu unaweza ukamsababishia changamoto zaidi.
Ni kweli, ni kweli,
hayo yote yatajadiliwa
Kabisa kabisa.
ni kweli.
na mengine mengi. Sasa
Yes, kwa ni kweli. Labda niseme tu kwa hiyo
Tuhitimishe hoja hii sasa Kija kwa uchache sasa. Ukisisitizia pia na mjadala wenyewe utakavyokuwa.
kongamano.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kongamano letu la 10 litafanyika siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 7 2022 pamoja na siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 7 2022. Itakuwa ni la siku mbili.
Litaanza kuanzia asubuhi saa 2 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni na litafanyika katika kampasi ya Muhimbili ya pale Upanga, katika maholi yetu ya kufundishia, lecture theater 4, 5 pamoja na ukumbi ambao tunauita Chipe. Kongamano hili ni la wanasayansi na wanaweza wakajiandikisha kupitia katika tovuti yetu ya www.muhas.ac.tz, lakini pia kwa hizi satellite sessions mbili ambazo ni za afya ya akili pamoja na magonjwa yasiyoambukizwa zitakuwa zinarushwa mubashara kupitia kwenye social media. Kwa hiyo watu wote wataweza kuhudhuria, wataweza kuona wale ambao wako majumbani kwa kupitia simu janja au vishikwambi au kupitia kwenye televisheni, kwenye YouTube wataweza kuona kwa sababu itarushwa mubashara.
Naam, shukrani sana. Asanteni sana.
Shukrani sana na asanteni sana na karibuni tena pia wakati mwingine.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Hoja ya Mezani, tukikujuza kuhusiana na namna afya ya akili inavyohusianishwa pia na magonjwa mengine. Tutarejea kuendelea nawe katika Morning Trumpet.